King, hii nimekutolea.
Songea kwako na kwangu.
Songea sihesabiwi. Hii nimekutolea mfano. Kwa mfano nimetoka mkoani nimekuja pale.
Sasa tunazungumza kuhesabiwa. Unielewa? Kama wewe una kwako, sawa?
Ndio.
Si uhesabiwe tu kwako, hata kama umelala kwangu.
Lazima sasa si nimelala kwako nimeamkia kwako kaka. Labda wewe uamue kuficha, lakini kama nimeamkia kwako lazima unihesabu baba kwetu kwa mtu fulani.
Nifiche ili iweje?
Yes, na haina hiyo haja. Lakini kule kwangu mimi nitahesabiwa kwamba bwana kuna kaya yangu, kwako pia nitahesabiwa kama mgeni.
Na kwangu pia utahesabiwa. Kwa nini uhesabiwe mara mbili?
Mgeni.
Haiwezekani, unakubali vipi?
Mgeni. Kwa chini kuna sehemu ya kujaza.
Utatuongezea idadi ya watu.
Wewe unavyoonekana wewe utatuzidishia sisi watu. Utafahamu?
Labda kuna watu wanajua humu jinsi gani watu wanahesabiwa. Mimi sielewi kiukweli.
Jamani mimi niko sawa au na
Wewe watu wanakwambiaje huku wameandika wewe kiazi kabisa mviringo.
Hiyo na
Huwezi kuhesabiwa mara mbili. Lakini jamani kama Denzel yuko sawa mtuambie.
mimi jamani nimewahi kuhesabu sensa.
Hata mimi
Nilikuwa hujawahi.
mimi nilikuwa karani.
Mimi ndo nilikuwa karani sasa.
Sasa ngoja kwenye kujumlisha idadi ya kujua Tanzania tuko wangapi na tunapataje?
wakati wanahesabu
Wao wenyewe sasa serikali.
hatuwezi kukuhesabu mara mbili wewe. Ukihesabu mara mbili na maisha idadi lazima itakuwa ovyo.
Au nihesabu mara mbili? Nisikilize. Hapo Kinga unihesabu mara mbili. Mimi chini nipo kama mgeni.
Tutapata
Kwa hiyo kuna sehemu juu wanajaza wanafamilia ambao mnaishi pale siku zote. Lakini kuna sehemu ya mgeni aliyekuja.
kwa ngoja mfano kwa wale wanaoishi kwenye nyumba za kupanga.
Na watu wanakufa kila siku.
Na anaenda kuulizwa pale ni baba mwenye nyumba.
Watu ambao wanaishi kwenye nyumba ile, kaya ile ya kupanga.
Ya kupanga. Labda sasa kama mpangaji kuna jambo lake.
Labda kama sikiliza, ngoja nikupe mfano huu. Labda nyumba moja ina wapangaji 10. Ushaelewa? Nyumba moja ina wapangaji 10. Labda tuseme ina vyumba 10. Sasa unachokifanya pale, hawahesabu ile nyumba yote wapangaji 10. Kila mpangaji anaingia kwenye chumba chake na kaya yake. Kwa hiyo mimi nakuja kukuhesabu wewe baba wa chumba chako na kaya yako na familia yako. Napita na kwenye chumba hiki hivyo hivyo ndio inapohesabiwa. Sio kama tunahesabiwa wote kwa pamoja.
Bwana, mimi hapa nimepata somo moja.
La hasha.
Ilipo jiografia.
Itabidi tuwajulishe wa Tanzania. Kwa uelewa wangu mimi nilikuwa najua ataulizwa baba mwenye nyumba atanitaja. Ila kwa karani hapa aliyekuwa karani atahesabiwa kila mtu.
Kama nyumbani una wapangaji 10. Kwa kila mikalani anapita kwenye kila chumba, anahesabiwa mkuu wa kaya ile na familia yake.
Ndio.
Inakuja kwenye chumba.
Yaani kaya ni chumba au mwenye nyumba?
Kaya ni mtu ambaye unamiliki chumba chako, wewe ndio mkuu wa kaya wako.
Hapo Denzel jinsi anavyoelezea kama muelewa sana anajielewa. Mimi siwezi kukubishia kwa sababu mimi sijui.
Yani wewe
Ila uliposema kwamba utahesabiwa kwangu.
kama mgeni.
Kwani wageni wanahesabiwa jamani?
Si nimelala kwako? Ai.
Wewe umelala sebuleni, wewe usiki na chumba.
Si.
Sasa ujinga.
Au kuna chumba cha wageni?
Nataka nijue wageni wakihesabiwa inakuwa vipi yani. Kwenye nyumba haupo wageni hao.
Naomba chumba cha wageni.
Chini pale. Kwa kwanza wanaweza kuhesabiwa wale wenyewe wenye nyumba wanaoishi pale. Kwa kwako amelala nani? Kuna mgeni, hawa wageni wanaishi hapa, hawa watu wa kupita.
Mimi nione kama kuna mtu katoa hoja hapa.
Kula wanahesabu saa ngapi eti kula?
Na sasa hiyo kuona wao serikali wanajua.
Kula. Nao.
Wanahesabu saa ngapi?
Wao ndio wanajua sasa.
Yaani wale wanavyopita muda gani?
Kuna mtu anauliza wanaingia mpaka ndani.
Sisi kuna sio kwa makalani sio.
Kwani subiri kwanza, wanaingia mpaka ndani watu hesabu.
Mpaka ndani na gongeti mpaka ndani hamuhesabiwi hivi. Yaani anatakiwa mkuu wa kaya. Kama mkuu wa kaya yupo, mwakilishi wa nyumba. Kama pale nyumbani kwa Mama K au Dada Zabibu anataja pale wanahesabu.
Kuna watu wengine ni waongo automatic.
Kuna watu wanaongeaga uongo actually.
Wanaongea hapa tunaishi 20 au labda au hapa mimi naishi peke yangu.
Inatakiwa serikali izuie biashara zote, watu kwa muda kadhaa watu wahesabiwe.
Yeye anachokitaka nyumbani hapo.
Sasa ndio kesho sensa.
Si ndio kesho.
Ndio. Sasa wewe ule wako tuko kwenye duka lako.
Sasa kinachotakiwa hapa anapatikana mtu mmoja kwenye nyumba yako.
Bwana, kesho uhesabiwe.
Kesho sensa boss. Kesho tunafunga hapa gym, hakuna kuja gym kesho ni sensa.
Umeona hapo King hapo kidogo nime make sense hapo mfalme.
Mimi bado hujanimengisisha sensa.
Unataka nikueleweshaje? Kama naomba niambie.
Tutajua kesho karani akija nyumbani.
Unajua mimi nitagundua.
Mimi nitamuuliza karani. Mimi nitalala nyumbani kama siku zote ilivyo ada.
Jamani.
Sijamuelewa huyu Denzel Trainer. Wewe uje ulale kwetu alafu
Ndugu zangu mmenielewa nyinyi bila shaka nilichomuelezea mfalme.
Sasa ngoja, mfano mimi ndo karani nimekuja kwa bwana Ali. Kama nimekukuta wewe sebuleni, wewe ndo kaya yako.
Mimi siwezi kutoa taarifa, huwa ataitwa mtu ambaye anatakiwa kutoa taarifa. Mimi ni mgeni.
Sasa ndio wale wanasema Ali kwa wewe huwezi kuhesabiwa, kahesabiwa kwenu.
Sasa mimi wewe umeniambia mimi kama mtu wa taarifa, mimi nitamtafuta mtu wa taarifa bwana, mtu wa taarifa namtafuta King. Kama King hayupo Mama K, kama Mama K hayupo Dada Zabibu, kama Dada Zabibu hayupo Abdukiba.
Zaibu naye ana kwake.
Abdukiba anakuwa Dada Zabibu anakuwa, lakini pale atatuwakilisha yeye.
Wewe mwenye kaya.
Mkayani. Mimi ndo mkayaya.
Wakai. Sisi wenye makai.
Okay. Mi pale nitataja bana hapa kwangu. Unajua ulivyosema mwanzo ina make sense kwamba jana usiku alilala nani na nani.
Yes. Na perfect.
Kwa sababu hii siku haijirudii. Hapana. Ni once tu.
Haijirudii. Yes, only once.
Kama ni once inatakiwa iye wataenda na hotelini.
Hotelini hawaendi.
Hotelini hawaendi.
Kwa sababu wale watu wa hotelini wana nyumba, kwa watatajwa kule.
Kwa leo hoteli hazila. Ah, so hiyo sasa ina make sense.
Watatajwa kule kwenye nyumba zao.
Sasa hiyo ina make sense kwamba it means kwamba lazima wahesabiwe katika majumba yao.
Kwenye majumba yao.
Mzee baba, ukija kwetu hauhesabiwi.
Nahesabiwa kwa sababu nimelala.
Sasa ngoja, kuna
Ah.
Na leo nalala na mkia hapo. Kwa hiyo kesho mtanihesabu kama mgeni.
wageni ambao walikuja Hamad wamefikia mahotelini ambao wametoka mikoani.
Ndo sasa maana yake wanatakiwa wahesabiwe majumbani.
Yeah, kwa kule kuna nyumba zao wanahesabiwa. Kwa majumbani kwao kama ndiye tu yupo baba
Wewe kama unakuja kunitembelea kwetu, wewe usijali.
Wewe una make sense.
mimi nitahesabiwa kama mgeni.
Sehemu ya wageni hamna.
Watasema huko nyumbani.
Hamna sehemu ya wageni.
Bwana Denzel hayupo.
Yuko wapi? Hajalala hapa, kindo mkuu wa kaya huyo.
Nadhani hiyo ina make sense. Ha?
Mbona umeshikilia mkuu wa kaya?
Si ndio mkuu wa kaya wanavyoitwa kwenye sensa, wanaitwa hivyo, sio baba mwenye nyumba, hauitwi hivyo kwa serikali, unabadilishwa jina kwa heshima serikali na swala hili la
Sasa baba mwenye nyumba bwana, wape heshima bwana.
Jamani haya mimi mtu wa kaya.
sensa.
Wewe na wewe mkuu wa kaya.
Mimi mkuu wa kaya, mimi na kaya yangu.
Mimi mkayaya. Guys, tunaendelea na mazoezi oya. Oya tuna drop. Tumepoa. Ah, tunaendelea na mazoezi.
Mimi nisome comment. Geuza. Nimekuelewa. Nisome comment. Ukasemaje wa nini?
Sio mfano. 1 2 3 4, unapiga vizuri chini. 5, rudi nyuma mlango.
Nisome comment.
5, twende 6 7 8 9, bana miguu kidogo yote. Twende mpaka chini kabisa, mgongo chini. 1, safi, 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Safi. Tunapiga mkono pale.
Tunamaliza nini?
Ucheshi na sauti amenifanya na misitu, mwambia siogope, Ali ni kipenzi cha watu, tufanye pati nyumbani, hiyo yote kwa ajili yake,
Asante.
Nyumbani kwa ajili ya sensa.
Tena sije peke yake, asiogope jinga wenzake, tufanye pati nyumbani leo, hiyo yote kwa ajili yake, tena sije peke yake, asiogope jinga rafiki zake, basi aje, oh aje, aje na rafiki zake, sije peke yake.
Safi baba, twende bado tano. Ndio unapiga hivyo hata kama kuna ugio kuna ugio sawa. Yaani unapiga huku una change. Mzee wa mkaa.
Ndio mkayaya.
Hapo tayari tunapiga mkono.
Ngoma mpya inakuja.
Bye. Then try.